Okay bana, tupo katika viwanja vya TPC hapa siku ya leo. Najua kwamba ni Mr and Mrs Tabora kwa vyuo vya kati, lakini pia vyuo vikuu ama nini. Vitu kimoja ambacho nahitaji kuweza kufahamisha, kwa sababu ni moja ya shughuli fulani hivi ambayo ni nzito sana kama hujafahamu, lakini kubwa hasa tunapewa shavu na music bamba kama sijakwambia vitu kama hivi hapa. Mtoko Day kwa siku ya leo nipo na washindi Misi kwa siku ya leo bana, tuweze kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana hapa jambo siku ya leo, kwa sababu ameweza kuibuka mshindi na vitu kama hivi hapo. Naitwa Checheche Jayala, ndio naye kwenda kuletea mambo kama haya hapo, tuweze kuzungumza vitu vingi sana ndani ya mjengo, vitu kama hivi hapo. Sisa, kwanza umependeza, hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Vipi, nani kauvalisha hivi kwanza?
Aliyenivalisha ni designer wangu anaitwa Mariamu, anapatikana Ipuli mtaa wa Kwasonda.
Oh, imegharimu shilingi ngapi yani?
Imegharimu fedha kidogo tu za Kitanzania.
Shilingi ngapi?
Kiukweli kwenye kusema changamoto, ila ni fedha kidogo tu, sio sana.
Okay, sawa. Kitu kimoja ambacho nahitaji kutoka kwako kwamba vipi ulitarajia kuweza kuibuka mshindi kwa siku ya leo?
Hapana, kwa sababu kulikuwa kuna bonge la bato. Yaani nilikuwa nikiona kila mpinzani wangu ananizidi kwa kitu fulani, kwa hiyo sikuamini kama inaweza kutokea. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa, kitu kimoja ambacho nahitaji kutoka kwako kwamba vipi ili swala ulishawahi kufikiria hata siku moja kuweza kujihusisha na vitu kama hivi hapa au imetokea kama surprise?
Hapana, kipindi niko sekondari form 1 nishai kushiriki nikawa mshindi wa pili, lakini pia ni mara yangu ya pili kushiriki hapa chuoni, lakini sikutegemea kama nitaweza kuwa mshindi wa kwanza. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, jambo moja ambalo nahitaji kutoka kwako kwamba tunajua hivi vitu ni ndoto ya watu wengi sana kuweza kushiriki, si ndio hivyo? Lakini vipi rafiki zako uliwashirikisha kuhusiana na jambo hili hapa au imekuwa kama imetokea tu, ilitokea kuja kujihusisha bila kuwashirikisha rafiki zako, pengine wazazi na vitu vingine kama hivyo?
Kusema kweli wazazi wangu sijawashirikisha, maana kiukweli nilikuwa na hofu ya kwamba nitashindwa, lakini pia kwa sababu nimeshinda nafurahi sana na nitawashirikisha wazazi wangu. Lakini pia kwa marafiki zangu, kuna marafiki zangu waliokuwa hawataki nifanye hivi, na pia kuna wengine waliokuwa wananisupport, wananilazimisha. End of the day nimekuja kukubali.
Sawa, tunajua kwamba umepokea tuzo hii hapa imeandikwa Miss Tabora 2024. Vipi, utaipeleka nyumbani au itakuwaje? Maana najua ni moja ya tuzo fulani hivi ambayo iko vizuri sana.
Hii nitaipeleka nyumbani, mzazi wangu aende akaione, afurahi mwanae ana kipaji kizuri ambacho kinaweza kaniingizia kipato baadaye.
Okay, sawa bana, nipo pia na mshindi pia wa Mrs ambaye kwa sababu najua kwamba siku ya leo ni siku fulani hivi ambayo amazing sana kwa siku ya leo. Tupo viwanja vya TPC tuweze kuzungumza mawili matatu na washindi Miss and Mrs 2024 TPC. Tupo katika ukumbi wa Diamond Hall tuweze kuzungumza. Mtoko Day kwa siku ya leo nazidi kuweza kufahamu vitu vingi sana. Nipo na blaza hapa pia naye ambaye ni mmoja wa washiriki ambaye ameweza kuibuka mshindi. Bro, mambo vipi?
Aise, poa sana.
Kama kawa.
Fresh.
Amshikaji kwanza umepoa kwanza.
Ni mipango ya wapangaji.
Sawa, kitu kimoja, vipi? Nani aliyehusika kwanza kuweza kudesign hizi nguo na nini mpaka siku ya leo da na kuona kabisa?
Ni wana organization, ni wana Arita ambao ni mmoja wapo akiwa Six Moon na dada yangu mmoja akiwa ni Varwa au mthamini anaitwa Rachel. Yeah, kwao ndio wameshughulikia katika kusimamia haya yote mpaka wamedesign, nimependeza, namshukuru Mwenyezi Mungu wamenitoa.
Kwanza kabla ya kwenda mbali sana, tuambie kwamba unaitwa nani, lakini pia umetoka chuo gani, tuweze kufahamu msikilizaji na mtazamaji ambaye anasikiliza na kutazama sasa hivi aweze kufahamu kwamba huyu mwamba ni sehemu gani pia ambapo anapotoka pia.
Natoka chuo cha Ardhi Tabora, kwa majina naitwa Fernando Fortunato Simbachawene, nasoma kozi ya usimamizi na uthamini na usajili wa ardhi.
Sawa, kitu kimoja ambacho nahitaji kutoka kwako kwamba vipi, haya mambo ni vitu vyako au inakuwaje mzee wangu?
Ya, hivi ni nature, ni vitu vyangu. Ya, na ambaye wanaoni inspire mara zote ni wale mafashion, yani tofauti tofauti, kwa sababu napenda kufuatia masuala ya fashion. Ya, na hichi ni kipaji kati ya vipaji nilivyo navyo.
Sawa, umesema kwamba hili jambo ni nature. Vipi, ni mtu gani ambaye aliyekuinspire kuweza kujihusisha na hivi vitu mpaka siku ya leo, na ni mwaka gani pengine hapo nyuma back the days ulishawahi kufanya hili jambo na siku ya leo umeamua kabisa moja kwa moja uweze kujihusisha mzee wangu?
Mtu ambaye ameniinspire yani mpaka kuendelea kushiriki katika hivi vitu ni msanii mmoja anaitwa Modimpoz. Yani vile anavyotupia zile Anaendelea kunishawishi. Kwa hiyo sio kwamba ni fashion, ni mwanamuziki, lakini vile pigo zake anazozipiga actually napenda. Kwa hiyo naendelea kuvutiwa na ananifanya, yani ananipa motivation ile kwamba kile kitu anachokifanya yeye mimi naenda kuapply kama fashion.
Sawa. Nataka kuweza kufahamu kwamba kwa msikilizaji pia mtazamaji ambaye anakuangalia kwa sasa hivi na kusikiliza katika Radio TaaBoraFM, vipi una neno gani kwa wote ambao waliokuwa wameshiriki pia lakini haikuwa bahati yao pia kuweza kufanikisha kuweza kuchukua tuzo hizi? Vipi, una neno gani kwao pia?
Mimi neno langu kwao au ninachoweza kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa, manake mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo huenda kakosa hapa, lakini kama ni kweli ana kipaji kutoka moyoni na anataka kufanya lile jambo, kama hii ni sanaa yangu, najua hatokata tamaa. Na
Sawa, kitu kimoja, vipi wewe unaona kitu gani ambacho kimekufanya wewe mwenyewe ukaweza kudeserve kuweza kuchukua tuzo hizi, lakini pia unaona kitu gani ambacho kimefanya mpaka ikawaangusha washikaji zako ambao wameshinda kuweza kuchukua hizi tuzo? Ni kipi mzee?
Kwa kweli ni vingi, lakini kwa kitu ambacho nime experience labda ni katika mitembeo, motion. Unajua ukiwa kama model lazima uwe na mitembeo. Ya, hicho kitu ambacho nimeki experience kutoka kwao, yani hawakuwa active katika mitembeo. Na kitu kingine katika mavazi. Ya, mavazi kweli watu wote wameshine na kila mtu kapendeza kwa nafasi yake, lakini ni jinsi ya kutembea, ni kama nilivyosema, ni walking style. Kama model lazima uwe na mitembeo na kujiamini, confidence. Yeah.
Sawa, tunajua kwamba sasa hivi ni Miss and Mrs kwa mkoa wa Tabora. Vipi, tutegemee pengine labda tukuone katika mashindano makubwa zaidi nje na mkoani Tabora, au inakuwaje kusio?
Yeah, tutegemee hicho, manake hii ipo kwenye damu na nimesema ni kipaji changu. Kwa hiyo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu najua ataendelea kunisimamia na nitaendelea katika level zingine zinazoendelea.
Okay, sawa, tunajua kwamba tuzo tayari hapa Mr. Tabora 2024. Vipi, pengine labda tutegemee kuna draw ambayo imeshaandaliwa kabisa special kwa ajili ya kuweza kutunza hii jambo, au kuna zingine zipo pia?
Hii ni ya pili. Ya kwanza ikiwa ni ya chuo changu, chuo cha ardhi ambayo ilikuwa ni Alita Awards, na ya pili ndo hii hapa ambayo ndo ya Tabora. Kwa natumaini kwa kupitia hivi nitaendelea kufanya zaidi, na hii ni safari ambayo inaendelea, ni tunzo ambao Mungu anaendelea kunijalia.
Okay, shukran sana.
Shukrani sana.
Basi ndo hivyo bana, washikaji wameweza kusika kama inavyotakiwa, lakini kwambie kwa msikilizaji na mtazamaji wa TaaBoraFM, vitu ni kama hivi hapo, lakini kwambie kitu kimoja ambacho nahitaji kuweza kwambia, mambo ya kama hivyo, lakini Music Bamba ndo vitu kama hivi hapo. Najua tatu ishamaliza na bidada, lakini kitu kimoja tu, jina unaitwa nani, tokea kozi gani pia?
Naitwa Maria Israel Masaki, natokea kozi ya Tourism and Hospitality.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, tayari nishamaliza vitu kama hivi hapa. Kuna vitu vingine washindi hao hapa ambao tupo nao Mr and Mrs mkoa wa Tabora kwa vyuo vya kati, lakini pia vyuo vikuu. Mimi nikwambie bana, hii ni Music Bamba 91.3 Radio TaaBoraFM, tunapewa shavu sana na Mtoko Day, vitu kama hivi hapa.